Tell them what
Very briefly.
nitawaletea. Proceed. Matano.
Roho mbaya.
Matano. Roho ya kichawi haitakusaidia ndugu yangu. Wachana nayo. Proceed, Mutuse.
Yes. Habari ya kushinda wabunge wa Changamwe. Kwa majina ni Mutinda na mimi ni mwanachama wa Wiper. Na ni lazima nianze na procedure yetu. Wale watu wako hapa wana support Kalonzo na ni wa chama ya Wiper. Hebu niinulieni mkono. Salimieni tu Wiper. Wiper. Nimesema supporters wa Kalonzo na wale wana support chama ya Wiper. Nataka niseme hivi. Sometimes there are people who are not cultured. Kuna watu ambao wamezaliwa sehemu.
Out of order there, please. Proceed.
Nataka niseme hivi. When you are born from a primitive area, you grow up primitive. And you cannot expect any other thing apart from being primitive. Mimi nashangaa sana kuona mkipiga yes.
Mutuse. Naona kitu. Mheshimiwa President.
Well, can you stop? Bwana Matano na supporter wa Aisha Jumwa. Kama huwezi lala kabla hujataja Kalonzo Musyoka, jiulize ni nini mbaya na kichwa yako. Kalonzo Musyoka ni candidate wa chama cha Wiper 2027. Kalonzo Musyoka sio president. Mule mtu ako na mamlaka ya kutengeneza IEBC ni Ruto. Na Ruto is delaying this process kwa kutaka yeye mwenyewe, si ati ni Kalonzo mwenyewe anataka. Wakati tulikuwa na kesi ya Gachagua kotini, mambo yalienda mbio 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 ikaisha. Hii mambo ya IEBC inaweza hata simu moja tu inaweza maliza hiyo mambo na tukuwe na IEBC. Saa hii tunapoongea, huu supporter ajui kama kuna watu hawana mbunge hii Kenya na ambao watafungua shule January na hawajui basari zao watapatiwa vipi. Au watu watateseka. Kwa sababu gani? Hakuna IEBC. Tunapoongea tuko na secretariat ya IEBC iko kwa ofisi inakula mshahara bure. You are talking of just 20 billion. The budget allocation ya office ya IEBC is more than 7 million in 1 billion in one financial year. Hao watu wanakula hiyo pesa bure na hakuna kitu wanafanya. Nataka nikwambie kitu moja. Kalonzo Musyoka atakuwa president asubuhi saa 2. Kwa sababu gani? Niulize. Wacha kusema ati William Ruto ana competitor. William Ruto ana competitor kivipi? William Ruto ana competitor na ana Wakenya. Kwa sababu William Ruto amepoteza Wakenya. Wakenya wanatafuta njia nyingine. Hakuna mtu ambaye ako na haja na William Samoei Ruto. And the only option Kenyans have as we are talking today ni Kalonzo Musyoka. Ile kitu ingine, chama ya Wiper iko na structures. Kama kuna mtu alisimama kwa hii bunge akasema ataleta viti 50, alisimama as an individual, not as our party, kwa sababu sisi tunajua viongozi wetu wa chama na tunajua ile kitu inastahili. Yeye aliongea kivyake, Mr. Speaker. Tusilaumiwe kwa mambo, chama kisilaumiwe kwa mambo hatuhusiki. Kitu ya tatu ndio nimalize, hatutakaa nchi ambayo tunaona mambo yanaenda vibaya ati kwa sababu kuna mtu anafikiria Kenya hakuna competitor. Leo hii tunasikitika sana, badala ya Ruto kutatua yale matatizo yako huku chini, yeye anatafuta viongozi badala ya kutafuta Wakenya. Hiyo ni mambo, Mr. Speaker, haiendani kabisa. Tafuta Wakenya, uwaombe msamaha, uwafanyie kazi, at least wapate ladha. Mr. President, unapatia county commissioners wakati mgumu. County commissioner akisimama asome speech yako, anaanza kurushiwa mawe. County commissioner akisimama asome speech yako, watu wanatembea. You are psychologically torturing these people, Mr. President. Can you do something to Kenyans? At least waone. Hata nilikwambia kabla huu mwaka hujaisha, fanya kitu moja, hata kama ni kununulia watoto Pampers, wajue at least president yako. Kitu ya tatu ya mwisho, I want to congratulate His Excellency Raila Amolo Odinga for his performance katika ile debate ya huko Djibouti. Mimi si supporter wake na sijawahi mpigia kura, but wakati kitu inafaa kusemwa ni isemwe. Raila Odinga alionyesha kweli ako na uwezo wa kuongoza Afrika, lakini hana uwezo wa kuongoza Kenya. So that is the truth. Raila Odinga anaweza kuongoza Afrika, lakini hawezi kuongoza Kenya, kwa sababu kwa miaka 15 Tumempigania Kalonzo, ametembea kwa barabara akimpigania na hata kidogo hakupata.
Summarize, summarize. Wind up.
Tulikuwa tunasaidia Raila kutongoza msichana ambaye hamtaki, kumbe ule msichana alikuwa anataka Kalonzo Musyoka. Saa hii tunawaomba watu wa Nyanza, kwa sababu ule msichana tulikuwa tunatafutia Raila Odinga muoe hamtaki, tunawasaidia mtuchangie mahari, tuende tuoe huyu msichana, tukae State House, tutengeneze nchi ya Kenya na uchumi wa Kenya. Asante.
Kuna mambo mengine huwa sipendi niangalie. Kuna mchangiaji mmoja amesema hapa, Raila hayuko kwa nafasi yoyote katika serikali. Nansi hapa kwa AU. Sijui atamsaidia kwa mambo ya SHA vipi. Bwana Odinga hayuko, lakini mtu anakuja hapa anasema mambo ya SHA sijui nini nini. Raila hayuko. Hiyo mpaka tuelewane. Nikikuja kwa AU, mpaka ujue historia ya AU. Ukiangalia pale katika mjadala, nani alisema historia bila anajua Afrika iko? Mpaka hapo pia tuelewane hapo. Namba mbili, maswali yalikuwa straight forward kwamba moja yao kwamba katika security in Africa, what will you do? Kwangu mimi wale wengine walitapatapa. Mzee alisema kwamba nitahakikisha Afrika imepata cheo mbili katika UN permanent security. Na hiyo ndio Afrika wanalilia kila siku, they are crying for that. Namba mbili, aliuliza mambo ya funding. Mambo ya funding inasemekana ni nchi 17 peke yake zinalipa Afrika katika hata EU, European Union inawasaidia. Na hapa ni nchi ngapi? 17 peke yake. Akauliza utafanyaje? Akasema he will lobby as much as possible. Kila nchi yoyote iko Afrika 55 sichangie katika hiyo mchango, kwa sababu siko kama Mwafrika, kwa sababu wakipata shida bado wanalilia nini? AU. Namba mbili, huyu mzee wale tuna akili, wale tuna akili kama yangu. Huyu mzee amepata hii cheo mara mingi amenyima. Na mnajua historia ya Kenya vile iko. Mnajua uongozi vile tangu 2007, you know all this history. Vile Kenya iko. Na ule mzee watu wamemrai wengi, mimi ni mmoja wao. Asimwage damu ndiye aingie cheo. Hata kama ameshinda, ameona ameshinda, amenyang'anywa, asimwage damu, ataongoza nani na watu wamekufa? Fadhali wajie ule ataweza chukua achukue. Sababu unaona ukimwaga damu unaona zile shida watu wanapata. Utaweza kuwa kiongozi ni kiongozi, lakini kuna shida utaweza pata ukikuwa hai. Kama ule alikuwa anaitwa Nebukadnezar. Wale mna habari katika Bible. Nikikuja kwa mambo ya masara ya IEBC. Bwana Spika, sisi sio malaika, lakini hapa Afrika, hapa Kenya tunajua vile mambo yako. Ile uchaguzi ilifanyika katika Azimio, ilikuwa ni selection. Katiba yasema ni selection. Mtu achaguliwe. Ukiangalia Augustus Muli wa Liberal Party, niangalie Koki Muli, hata akiojiwa kwa TV, wale mnaona hizo mnaangalia kwa TV, kwa radio, kwa TV. Ule jamaa akiojiwa ana machungu na Kalonzo Musyoka. Machungu kabisa, machungu. Lakini inasemekana katika wakati wa kutoa jina, walipotoa jina, kura mimi sijui ilipigwa vipi, lakini walipotoa majina, walitoa majina ya Koki Muli. Bunge kwa sababu ina mkono hapo, haikupeleka jina haraka haraka. Kwa nini? Wakaongoja kesi iwekwe. Na unaambiwa ni proxy. Proxy ni ule mtu wewe unataka kitu lakini unapitia kwa speaker, speaker uliza hii.
Summarize.
Nitaisema kwamba ile kuna kesi, wale mnajua kuna kesi Kiambu. Jamaa alienda kotini akasema katika hiyo kamati hakuna mlemavu ama disabled yoyote. Ile kesi ikasimamishwa. Lakini hii Kenya kama mama anahesalia, mama anasema Chief Justice, kama anahesalia kwamba anasukumwa, hawa watu wengine hawezi ambiwa amua koti hivi. Hii ni Kenya, tuko Kenya. Wale mmeenda kotini mnajua. Bwana Spika, nitaweza kuambia wanabunge kwamba Kenya hii yetu, kama kweli Ruto anataka hii kitu kitengezwe hata kesho, ile kesi inakuwa withdrawn na hii kitu kinatengezwa mara moja. Lakini huenda mtu hatapata wale watu wanataka pale. Na mimi kwa maoni yangu nitasema hivi, sijui ni malaika gani tutapata asimamie IEBC.
Malaika, sijui atapata wapi bwana. Kwa sababu kama ni watu kama hao waliokuweko ambao wengine nasikia wako mahututi, sijui kama ni ukweli. Sababu ukimwaga damu, bwana Spika, huwa inaenda vibaya. Nitamalizia nikisema huyu president wa sasa ambao mimi simpendi kimatendo, ametuita mpaka shetani. Sijui Mungu atatusaidia namna, lakini tunaomba sana kila siku.
One more seat.
Thank you.